Umeenjoy mpira leo, magoli 5 alama 3 kwa mashabiki wa Young African. Wewe ni shabiki mmoja ambao umefurahia hii ya leo, kwako wewe imekuwaje?
Ukiniambia nimefurahia kidogo nakosea. Mimi naitwa Malaika wa Simba, siwezi kufurahia. Yaani shughuli ya jirani yangu mimi naenda kushiriki kuangalia kwamba nini yajayo. Lakini yajayo imeonekana kwamba Yanga leo ameshinda. Ameshinda, lakini ameshinda goli 5. Ameshinda goli 5. Kiukweli amepambana. Amepambana kashinda goli 5. Lakini hata sisi na pia tulimfunga goli 4.
Nani?
Huyo Fountain Gate tulimpiga goli 4 bila. Na yeye pia kampiga 5 bila. Kiukweli amejitahidi. Yanga amecheza mpira mzuri na ameshinda kwa kila ambacho amekihitaji kushinda. Kiuhalisia kwamba leo nimeona Fountain Gate ndio mara ya kwanza wanacheza hawajui wao wafungie wapi. Fountain Gate. Yaani Fountain Gate wamecheza mpira hawajui wafungie wapi. Sawa. Kwa hiyo kwamba ninaangalia Fountain Gate ni kwa timu mbovu. Kiuhalisia Fountain Gate ni timu mbovu. Ila kuna shida kidogo. Leo Dube amejitahidi kufunga lakini ameshindwa kufunga. Yule Dube yule, mimi niseme Dube tayari ashalogwa tena. Na Dube amelogwa, ameshalogwa tena.
Moja tu.
Sawa.
Mechi hii tu.
Na yule amelogwa amefunikwa na roho ya umauti. Sio? Na ndio Dube na Ateba wanafanana.
Royal Mouth.
Yes. Wamefunikwa roho ya umauti. Ina maana wamekuwa wazito. Siku zote maiti ilikuwa ni mzito. Hiyo ni sawa na Dube. Dube sasa ni mzito. Ina maana goli aliona baada ya kufunga yeye anapiga kitete. Unaona pale jamani. Sawa. Kwa hiyo Dube na Ateba ni ba mdogo na ba mkubwa.
Kwamba hawatofautiani.
Hawatofautiani kabisa.
Kwamba sio bora kuliko Ateba.
Sawa. Dube na Ateba wewe ni kitu kimoja. Wewe ni ba mkubwa na ba mdogo.
Performance ya leo Yanga haijakucheza kidogo, shabiki wa Simba.
Akiuhalisia niseme kisoka. Niseme kisoka. Kiukweli Yanga amecheza mpira leo. Kidogo yani kidogo. Ngoja kidogo. Yaani umesikia? Kidogo yani nikisema sana nakosea. Kwa sababu wamecheza ushubwada nao pia. Yanga amecheza ushubwada lakini kidogo amejitahidi katika mchezo wa soka amecheza. Sawa. Lakini kiuhalisia kwamba hatuwezi kuhama.
Mashabiki wa Simba wamesema kwamba uwanja wanaondoka huu.
Unasikia? Hiyo ni hadi kweli ipo, lakini kwamba Simba tunasema hatuwezi kuhama. Tutafanya kila njia tunashinda hapa tuhama. Wao wanasema kama kweli.
Eti mmeanza kulogwa na Yanga.
Yanga wao mechi juzi umeona juzi, mechi yetu juzi. Sawa, watu wameingia fanya mazoezi kabla muda. Na kati sisi ndio tuna mechi yetu. Maana yake huo ni uchawi. Yanga wanafanya kila aina mbinu kuhakikisha Simba hapa tunahama. Sawa. Lakini wao wameingia hapa kwa ajili ya kuja kutuataki sisi. Sio kwa ajili ya soka. Yanga hawajui mpira ila wamekuja hapa kutufukuza sisi Simba. Na Simba sisi tukiangalia sana, tukiona hali ni mbaya tunahama.
Mnaenda wapi?
Twenda Azam.
Chamazi.
Twenda Chamazi pale.
Chamazi kumenoga.
Chamazi kule ni uwanja ni wetu naye pia. Ule ni uwanja ni wetu naye pia. Kwa hiyo kama tukiona hapa hali yetu inazidi kuwa mbaya, kwa sababu haiwezekani kwamba kila mechi jana, mechi jana. Jana wachezaji wale wa Singida Black Stars kuanzia dakika ya kwanza, dakika ya kwanza tu wana hasira. Wana hasira, hakuna mpira kama ule mwandishi habari.
Kwa hiyo wanasema tu kwamba mnashinda lakini hamna furaha.
Hakuna.
Mpo kileleni lakini furaha hamna.
Niwaambie kitu kimoja. Kwanza Simba msimu tumeanza tu tusema kwamba tunasuka kikosi.
Nyinyi ya.
Sawa, ndio slogan yetu. Lakini Yanga wanashangaa mbona kadri ya siku zidi kwenda hawa Simba wanashinda tu. Na ndio maana wamesema kwamba Simba la bebwa. Ndio msemo wao. Kila mechi penalty. Sawa. Lakini Simba mfumo wetu tunasema tunasuka kikosi na kikosi hiki kitasukwa mpaka kombe tunachukua.
Wewe? Kwa pointi moja mlio.
Hiyo pointi moja kubwa sana kwenye soka, pointi moja ni kubwa mno. Kwenye soka pointi moja kwenye kuchukua ubingwa ni kubwa mno.
Nasema eti alama 3 zao zipo kwenu.
Unasema
Alama 3 zipo kwenu.
Moja, niwaambie, mimi niwaambie, Malaika Simba naongea hapa. Malaika wa Simba naongea hapa. Sawa. Yanga. Hao nisikie, Yanga wakichukua kombe msimu huu. Yanga wakichukua kombe msimu huu, sawa. Msikizeni. Msikizeni naidi hapa, sawa. Wachukua misumari ya jahazi. Wachukua misumari ya jahazi, sawa. Alafu wanivua nguo zote. Sawa. Alafu baada ya kulivua nguo zote.
Wanichukua mimi wanipeleke pale stadium pale kwa Mkapa. Sawa, wakaniuliza hivi, kama Yesu alivyosulubiwa na mimi nisulubiwe.
Shetani mwenzako anakimbiaga. Shetani anakimbiaga mwenzako.
Ah, shetani yeye ndio shetani anakimbia, mimi sikimbie. Mimi sikimbia. Ninawaahidi hao, naahidi sawa. Wote hao. Yanga akichukua kombe msimu huu, akichukua kombe msimu huu, wanivue nguo zote, wachukue misumari ya jahazi, wanipigie kama Yesu alipoteza msalabani. Najua serikali isingilie.
Nani leo amekufurahisha zaidi katika kikosi cha Young African katika ushindi huu?
Kidogo
Kidogo
yule mchezaji anaitwa Pacome. Sawa, kidogo. Unasikia mwandishi habari? Kidogo yule Pakama yule kidogo amenifurahisha.
Kama yeye.
Hapana, sio yeye. Sisi ndio tulianzisha. Sio yeye. Ila yeye amecheza kidogo leo kanifurahisha.
Kwa hiyo Mzize goli lake lile haujalifurahia wewe?
Yule Mzize ni dawa hiyo. Siwezi ile goli la kawaida sana.
Goli.
Hata mimi dada yangu ile goli anafunga.
Dada yako au wewe?
Dada yangu. Dada mimi naye. Sawa. Dada yangu ile goli anafunga Mzize.
Kama goli rahisi.
Rahisi sana. Na kama uongo, na unasikia kama uongo, mwite Irene Uwoya hapa sawa. Mpe mpira anafunga.
Wanakuambia kwamba eti magoli ya Yanga hayana bei ya nyongeza, ila magoli ya Simba mpaka penalty Simba inaelekea kwenye kupoteana.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Kwenye soka magoli ni magoli. Haijalishi kipindi cha kwanza, haijalishi dakika za nyongeza. Timu yoyote inayocheza ikapata foul, ikapata penalty dakika ya nyongeza, maana yake amecheza na pia ameshambulia sana. Na ndio maana amepata penalty. Akiweka kifunga yeye amefunga. Lakini timu yoyote ile kwamba inashambulia kwa ajili ya kutafuta ushindi. Sio vizuri? Kwa hiyo ina maana gani? Kwamba Simba watake wasitake. Simba watake wasitake. Simba safari hii sawa, tunasuka timu lakini kombe sisi tunachukua.
Kombe gani wanakuuliza wananchi?
La ligi.
Kombe la ligi.
Ligi tunachukua. Pila tunachukua ile. Yaani watake wasitake. Yaani watake wana Yanga watake, walale makaburini, walale juu ya paa nyumba, walale barabarani, wamwage hela kuanzia Mbagala mpaka Temeke.
Unajiamini?
Sio tunajiamini. Wamwage fedha kuanzia Mbagala mpaka Temeke. Simba tunachukua.
Wanakuambia hivi Mukwala na Ateba ni sawa sawa na Prince Dube mmoja.
Mukwala nani?
Mukwala na Ateba.
Huyo ukisema Mukwala ana goli ngapi?
Mukwala na goli
Ana goli 4.
4.
Sawa. Haya, Ateba ana goli ngapi? Ana goli 5. Jumla goli ngapi hizo? Goli 9. Huyu dudu huyu wake si Dube. Kwetu ni mdudu. Huyu dudu suduku si. Ile duku sawa. Ana goli ngapi? Tuambie.
5.
Ana goli 5. Sasa nani hapo forward bora? Ndio nikwambia Ateba pamoja na Waduge hao ni mamkubwa na mdogo.
Kwa kwamba wao wenyewe wote lao moja.
Sasa wamelogwa. Kiuhalisia wamelogwa.
Sasa washaombewa na aposto.
Hapana, kuna mchungaji mmoja amemwacha, amemsahau, ambaye mchungaji nchini maarufu sana, ambaye wanatakiwa waende wakondoe ile roho inayowasumbua ile.
Mchungaji gani? Nani? Mchungaji gani huyo?
Askofu Gwajima. Yes. Anatakiwa waende kwa Askofu Gwajima, yeye ndio ufufuo na uzima. Yeye ndo anafufua. Kanisa lake ni ufufuo na uzima. Yeye ndo anafufua. Waende waka.